Anayeweka utukufu wa kila kitu ni Mungu mwenyewe aliyetuumba. Ameweka katika ardhi hii mahala bora kuliko sehemu nyingine yoyote, ambayo ni sehemu ya Maka, Haram Maka. Sehemu nyingine akaweka Madinatul Munawwara, mji wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehemu nyingine akaweka Baitul Maqdis, Palestine. Anayeweka masiku haya ni Mungu mwenyewe. Lakini vile vile katika binadamu akamfadhilisha na akamweka bora kipenzi chetu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam na watu wema. Lakini pia aliyetuwezesha sisi kuwa ni watu wema, tukaja msikitini kama hivi, tukakaa, tukawa tunasikiliza kama hivi, tukawa tunasubiri ibada tukufu kama hivi, sio ujanja wetu, ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Linalotakiwa kwetu sisi ni tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atudumishe katika kheri. Hayo ndio mambo ya kuyaomba. Afunga mwezi wa Ramadhani, wao watakuwa tayari wapo katika arasat, wapo katika maeneo ambayo ni katika mawanja ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini viwiliwili vyao vitakuwa tayari vipo tahta thara, chini ya mchanga. Mwenyezi Mungu atupe kheri na salama, tuifikie Ramadhani na tufunge kwa salama na amani. Sasa katika kuielekea Ramadhani ziko kanuni. Katika kuielekea Ramadhani ziko kanuni. Kanuni hizi huwa ni wajibu kuzisema sasa, na hata hivi tumechelewa kidogo. Kanuni hizi ni wajibu kuzisema na mapema kabisa. Kanuni ya kwanza kuliko kanuni zote ni balil insanu ala nafsihi basira. Mwanadamu yeye mwenyewe katika nafsi yake basira, faila, anajitambua vyema sana. Yaani mwanadamu yeye mwenyewe anajitambua vizuri sana. Walau alqa maadhira, hata kama atatoa udhuru. Eh bwana, vipi wewe? Ah, mimi mtu mwema tu. Ndio kawaida ya mwanadamu, kwa sababu mwanadamu alivyoumbwa hapendi kutiwa doa, ndivyo alivyoumbwa. Na yeye mwenyewe hapendi kuchafuka, ndivyo mwanadamu alivyoumbwa. Kutana na mlevi, alafu mbele za watu ukamwambia vipi bwana wewe unalewa lewa ovyo, uone habari yake. Kutana na mlevi, mlevi kabisa, na ananuka pombe na unahakikisha ametoka kilabuni na unamuona kabisa hali yake ni hivyo. Mwanadamu alivyoumbwa, kwa sababu lazima tujue tabia ya mwanadamu ilivyo. Mwanadamu alivyoumbwa, tabia yake jinsi ilivyo, ni mtu ambaye hapendi kutiwa doa, wala yeye hapendi awe na doa. Ndio mwanadamu alivyoumbwa, kwa maana ya kwamba hapendi adhalilishwe. Mwanadamu ndivyo alivyoumbwa namna hiyo. Mfano kama hivyo, unakutana na mlevi, unamwambia nini unalewalewa wewe? Mtatukanana, na kwa sababu kweli amelewa lazima atakushinda katika matusi. Ndivyo mwanadamu alivyoumbwa hivyo. Na hata katika njia ya dawa, njia ya kulingania, unapowalingania watu, mwanadamu hapendi kukashifiwa. Mwanadamu ndivyo alivyo, kwa sababu unamtia doa. Mwanadamu katika dawa hapendi kukashifiwa. Vipi wewe uswali bwana mtu wa motoni? Huwa ahlun nari, yani huyu wa motoni kabisa huyu. Alafu mkimtizama jinsi alivyo, huyu kweli mwanadamu hapendi hivyo. Mwanadamu anapenda aweze kuwekwa katika hali ya hadhi yake. Ndivyo alivyoumbwa mwanadamu yoyote, ndivyo alivyoumbwa namna hiyo. Hivyo katika maelezo tunawaelezeni Waislamu ni kuambia sisi ni watu bora, na Mwenyezi Mungu amesema hivyo, laqad karramna bani Adam. Sisi tumempa hadhi, tumemtukuza mwanadamu. Sisi ni watu bora. Na katika ubora tulionao, Iko hali itakayotufanya tuwe bora zaidi na iko hali itakayotufanya tukawe karibu zaidi na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ufunguo wa kwanza, sheria ya kwanza, kanuni ya kwanza yetu sisi ni at-taubatu. Kwanza ni kujitambua kwa kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwanza ni kujitambua. Kila mtu anajua mimi nina mahala nimemteleza Allah subhanahu wa ta'ala, nimeteleza kwake. Na ndivyo tulivyoumbwa. Siku moja Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam anakaa na watu wake, anawaambia, naomba niwaulize swali moja. Je, hivi mkipita katika eneo la maji yanayotiririka, mkapita miguu yenu pale, kuna ambaye atakayepita pale hali ya kwamba miguu yake haijarowana? Akauliza swali hilo. Wakasema bala ya Rasulullah, hapana. La ya Rasulullah, hapana ya Rasulullah. Sasa basi, fakadhalik, hivyo hivyo kila anayekuwa duniani, kullu bani adama khata, kila mwanadamu ni mwenye makosa, wa khairul khata'ina at-tawwabun, lakini bora wenye makosa ni wale wanaojitambua wakarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi tuna makosa. Jamaa mmoja ukisoma katika Riyadhu Salihina maarufu, hadithi maarufu, anaua watu 99. Anaua watu 99. Anakwenda kwa shekhe katika mashekhe mmoja wa Bani Israil, anauliza swali, shekhe, mimi nimeua watu 99, je, nina toba? Akasema hapana, huna toba, wewe huna toba. Kwa sababu alimpata shekhe hana hekima, akaambia wewe huna toba. Akammalizia na yeye, wakawamia. Akaenda kwa mwingine akauliza, shekhe, vipi, una toba? Akaambia naam, toba unayo, lakini toba yako moja katika masharti unayotakiwa kuyafanya, uhame katika mji huu, utoke katika mji huu, uende katika mji mwingine. Akatoka akahama, akaenda katika mji mwingine. Kabla hajaingia mji mwingine, anafikwa na mauti, kwa sababu mauti ni chombo ambacho kinaweza kikakufika muda wowote. Mauti ni chombo ambacho kinaweza kikakufika muda wowote, ghafla, baghtatan, kwamba mauti yanaweza yakakufika muda wowote. Baada ya hapo, kilichofuatia na jambo lilofuatia ikawa malaika wazozana, malaika wa kheri na malaika wa shari wanazozana. Malaika wa kheri wanasema huyu bwana wa kwetu, malaika wa shari wanasema huyu ni wa kwetu, kwa sababu huyu amefanya madhambi sana. Walakini Allah subhanahu wa ta'ala anamleta mmoja katika malaika pale, anachokifanya pale ni kuja sasa kutoa hukumu. Pimeni wapi amezidi, alipozidi ni wapi, wakati alipokuwa anaenda au anatoka. Kukapimwa ikaonekana sehemu iliyozidi ni ile sehemu aliyokuwa anaenda, akahukumiwa kuwa ni katika watu wa kheri. Sasa balil insanu ala nafsihi basira walau alqa maadhira falidha kaifiyatu istiqbali Ramadan au kaifiyatu istiqbali shahr Ramadan, awalan at-tauba ila Allah subhanahu wa ta'ala. Kwanza ni watu watubie, waweze kurejea, watubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ramadhani ni mwezi wa kheri, ni shahrun mubarak mulia birrahmati wal maghfirati wal itq minan nar, mwezi wa kheri sana, na tumuombe sana Allah subhanahu wa ta'ala. Katika yanayotakiwa sasa kuyafanya zaidi ni kuanza maandalizi kwanza katika toba hiyo, utlubu mataban bin nadamati muqli'a wa bi'azmi tarki fi mastuqbila wa baraa min kulli haqqi al-adami. Kwanza utlubu mataban bin nadama, katika sharti za majuto, katika sharti za kutubia ni anadama. Juta katika nafsi yako, kwa nini nimefanya kitu kama hiki? Juta, anadama. Jamaa moja siku moja anamwendea Mtume Muhammad. Yaani mtume alijiweka free sana, jiweka safi sana. Ambia Rasulullah, napenda kuzini bwana. Sasa mimi sijaoa, siwezi kujaribu jaribu kidogo, maana yake saa zingine nazidiwa. Unaona maisha kama hayo ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wewe unaweza hivi kuja kwangu kana mbivu?
Yaani na mtu anakwenda kwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saa zingine nazidiwa zidiwa bwana. Je, vipi naweza kidogo au sivyo? Nikafanya kidogo. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, upenda mama yako aziniwe? Kuna mtu anayependa, unapenda mama yako aziniwe? Ah, mama, wapi? Hapana. Dada yako, staki. Shangazi yako, hapana. Sipendi. Sasa basi huyo utakayekwenda kumzini ni mama wa mtu au dada ya mtu au shangazi ya mtu. Kama hupendi basi ili jambo lifanye nini? Wacha habari kama hizo. Huyo alikuwa ndio Nabiyur Rahma. Nabiyur Rahma, Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo katika masala mabaya ni utlubu mataba, taka toba binadama, alafu muqli'a, kwa kujiondoa kabisa kabisa kwamba mimi najiondoa na madhambi hayo, wa biazmi tarki dhambi fi mastuqbila, na kuazimia kuacha madhambi fi mastuqbila, katika muda ujao, kwamba mimi sitofanya tena. Sasa hivi sasa alhamdulillah, watu wengi wanapata taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Watu wengi wanapata taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala, wanafanya toba, wanarejea kwa Mwenyezi Mungu, wanatoa wale waliokuwa ni vimada vyao, wanapeleka safirisha kupeleka kwao, kupeleka wapi? Bwana, ngoja kwanza tufunge Ramadhani. Walakin baada shahr Ramadhan, lakini baada ya mwezi wa Ramadhani warudi tena, warudiana. Hapana, hii sio nini? Hii sio toba. Kwa hiyo jitahidi toba hiyo hivyo. Utulubu mataban bin nadama muqli'a wa bi'azmi tarki fi mastuqbila, lakini wa baraa min kulli haqqi al-adami, ujiepushe na haki za wanadamu. Kama ulimdhulumu mtu mrudishie haki yake, kama ulifanya hivi mfanyie hivi, kama namna hiyo mrudishie haki. Alafu tuelekea akhera sisi. Naam, sisi tuelekea akhera. Tulikuwa tunawaambia vijana hapa, khuliqna lilfanai wa man alaiha, khuliqna lilfanai wa man alaiha wa yakhruju kullu man qad ada fiha. Tumeumbwa sisi kwa ajili ya kuondoka katika ulimwengu. Sisi si watu wa hapa, hiki ni kituo kimojawapo tu. Baada murra, baada muda, baada lahdha tunakwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Baada ya muda tunaelekea kwa Rabbul Izza, kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Hilo ni jambo muhimu sana na ni jambo la kufanya. Lakini lingine, tengeneza utaratibu wa alkaramu wa sadaqa, kuwa mkarimu na kutoa sadaka. Anza kutengeneza hali kama hiyo. Hivi sasa familia nyingi ndugu zangu hazijiwezi. Hilo swala la daku, swala la kufuturu halijiwezi. Hata hapa hao vijana wako, ukija ukisema nahitaji watano, nahitaji wawili, unapewa. Haijiwezi kabisa. Hivi sasa hali ni mbaya zaidi. Tengeneza utaratibu wa sadaka, alafu tengeneza utaratibu wa heshima, yani kwa maana kwamba kujitukuza mwenyewe, kujiheshimu mwenyewe na kujiwekea daraja mwenyewe kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo musaadatul fuqara wal muhtajin kal ayama wa ghairihim, msaada wa wenye kuhitajia kama vile wajane na wengine wako wajane. Hapa tuna daftari la wajane, karibia tuna daftari la wajane 300 hapa. Wajane tunao, na lau kwamba unakuja ukanaambia kwamba mimi nahitaji mjane huyu, nahitaji mjane mmoja, tutakupa. Uwe kazi yako wewe ni kumpa futari na kumpa daku. Ukisema nahitaji wajane wawili, tutakuunganisha kwa simu ili wewe uwe unaunganisha, unapeleka sadaka huko huko aliko, wala hata mimi nisijue. Mimi ninachotaka ni kukuunganisha tu. Bwana, nipatie wajane wawili au wajane watatu, nitakuwa kila siku inshallah nawapa 5,000, 10,000, 2,000 kulingana na mahitaji alionayo. Waislamu, niwaambieni jambo, na jambo hili latoka katika nafsi, nikwambieni jambo. Ulimwengu ulivyo huu, tumeumbwa kwa kujiona kwamba mimi bado, ndivyo tulivyoumbwa. Hata ukienda kuzika, fikra yako ni kwamba huyu ni mzika, inaonekana amezembea kunywa dawa, au kuna kautaratibu, kama amegongwa na gari amefanyaje, ni haraka haraka zake.
Lakini nikwambieni kwamba ulimwengu huu sivyo tunavyofikiri. Yawezekana hapo ulipokaa ukaona hali inabadilika ghafla, ukaona hali si nzuri ghafla, dakika hizo hizo, muda huo huo, tayari hata swala usisimame kuswali. Huyo ndo Allah subhanahu wa ta'ala. Akikupatia nafasi Mungu ya kufanya kheri, fanya kheri. Allah subhanahu wa ta'ala akikupatia nafasi ya kufanya kheri, fanya kheri. Usilimatize. Usiseme ghadan ghadan ghada, kwamba kesho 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 nitafanya. Hapana. Ukiwa katika hali, sisi wengi tuna umri mkubwa hapa na wengi tumeshuhudia vifo vya afla, wengi hapa. Haya anayosema wanashuhudia hivyo. Fakam raihin fina sahih, lakini naatuhu nuatu qabla sabah. Ni wangapi katika sisi jua limekuchwa, ni mzima kabisa, mnaagana saa 2 usiku, saa 3, bwana inshallah kesho tutaonana, kesho tutafanya hivi, kesho. Walakin baada muda yapigwa simu, unaambiwa kwamba yule uliokuwa ukizungumza naye fahuwa mayitul an. Sema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hiyo ndio habari, na hiyo ndio habari ambayo inatakana. Mwisho yako mengi ya kusema, lakini mwisho zaidi, baada ya kueleza kwamba tengenezeni utaratibu wa kusaidia wasiojiweza. Riziki uliopewa usile peke yako, weka utaratibu huo. Narudia tena, riziki uliopewa ukiibania watakuja kula wenzako. Riziki uliopewa ukiibania watakuja kula wenzako. Ulikubali hilo? Hakuna watu waliokufa ukaacha wake, hawapo. Waliokufa ukaacha wake hawako, na wake wakaolewa na wale waliokuwa hawawapendi hata wazungumzi. Yaani mke wako anaolewa na yule mtu ambaye alikuwa wala humpendi wala hamzungumzi, anakuwa ndio mke wa jamaa. Na kitanda chako ulichochonga cha 6 kwa 6, godoro lako ulojinyima ukafanya nini? Msikitini kukatangazwa sadaka ukajinyima, mimi na godoro langu ukaenda kulinunua ukaliweka, jamaa ndilo analolalia. Kwa sababu gani? Kwa sababu wewe umefariki, mke amerithi. Katika alivyorithi ni kitanda na godoro lako na shuka zako, na kingine kabati zako, jingine kijamaa ulichokuwa unatundikia makoti yako, mke karithi. Jamaa anaingia pale, we uko kaburini, jamaa anaingia pale, kitanda analala, godoro analalia, zile jamaa anatundika kanzu zake, anatundika shuka nguo zake, jamaa anaendelea na maisha. Na anatoka pale alhamdulillah, anakwenda katika kazi na anawaambia inshallah nimeoa kifaa kizuri sana. Jamaa mmoja alikuwa ndo amemuoa kafariki, afu anasema kwa kebehi, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hii ndio dunia. Mimi na wewe na nani ambao tumefanya hili na lile, mashavu yetu yako ardhini. Wewe sasa hivi una kitu, una 10,000, una 30,000, una 100,000, una 500,000, unabania, unasema mi siwezi kufanya. Zuia, wa jamaa watakuja kurithi, wala hakuna shida. Zuia, kwani kuna shida gani? Hiyo ndio hali ilivyo. Mwisho, na leo kwa sababu kuna maneno, ni kwamba ni taalum ahkami siyam kama arifat mufsidati siyam wama yanqusu al-ajra. Kujua vitu kama hivyo, kujua hukumu za saum, lazima watu wajue, waanze kufuata mashekha walimu, hukumu za saumu zikoje, yanayoharibu saumu nikoje. Lakini vile vile wako watu hawakufunga wakakamilisha Ramadhani iliyopita kwa nyudhuru mbalimbali, safari. Wako watu hawakufunga kama ni wanawake kwa sababu ya masiku yao ya ada, yale masiku yao ya ada yale. Tumeelewana vizuri katika periodi zao. Sasa ni wajibu wa wewe kama mchunga, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, kila mmoja kwa sababu ni mchunga aende nyumbani. Eh bana, vipi bana, unadaiwa? Sema hapana, mimi niko vizuri alhamdulillah. Unasema alhamdulillah. Au unadaiwa? Naam. Oh, ngapi?
Zimebaki siku ngapi kumaliza kufikia Ramadhani? Na asipolipa mpaka akakutwa na Ramadhani, maanake akija akilipa siku nyingine lazima atoe na kibaba, au sio? Sasa alitakiwa alipe tu. Sasa amechelewesha mpaka akaja siku nyingine, Ramadhani nyingine, lazima aongeze kibaba. Na kibaba ni gramu ngapi? 620 na ngapi? 25. Kibaba sio kimbo. Tumeelewana vizuri eh? Gramu 625 anaongeza kidogo hivi. Ndio kibaba, atoe kibaba. Sasa tujitahidi tukakumbushe nyumbani wale watu ambao wao hawakujaliwa kufunga. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kheri. Mwenyezi Mungu atujalie kheri, atujalie salama, atujalie kuwa ni watu wa kheri na ni watu wa salama. Tutasema inshallah dua ul-karbi, la ilaha illa Allahul azimul halim.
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 La ilaha illa Allahu rabbul arshil azim.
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 La ilaha illa Allahu rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim.
La ilaha illa Allahu rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil azim.
La ilaha illa Allahul azimul halim.
La ilaha illa Allahul azimul halim.
La ilaha illa Allahu rabbul arshil karim.
La ilaha illa Allahu rabbul arshil karim.
La ilaha illa Allahu rabbul arshil azim.
La ilaha illa Allahu rabbul arshil azim.
La ilaha illa Allahu rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim.
La ilaha illa Allahu rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil.
Alhamdulillah rabbil alamin wa salatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Allahumma antal malik la ilaha illa anta, anta rabbuna wa nahnu abiduk, zalamna anfusana faghfir lana dhunubana jami'aha innahu la yaghfiru dhunuba illa anta ya rabbal alamin. Wahdina li ahsanil akhlaq, wahdina li ahsanil akhlaq, wahdina li ahsanil akhlaq, la yahdi bi ahsaniha illa anta ya rabbal alamin. Wasrif anna sayyi'al akhlaq, wasrif anna sayyi'al akhlaq, wasrif anna sayyi'al akhlaq, la yasrifuha anna sayyi'aha illa anta ya rabbal alamin. Labbaika wa sa'daika wal khairu kulluhu fi yadayk. Allahumma rabb, Allahumma inna nas'aluka fahma an-nabiyyin wa hifdha al-mursalin. Allahumma akrimna bil ilmi wa zayyinna bil hilmi warfa'na bit taqwa wa jammilna bil afiyati wa salama, wa jammilna bil afiyati wa salama, wa jammilna bil afiyati wa salama, wa sharru laysa ilayk, nahnu bika wa ilayk, tabarakta rabbana wa ta'alayt ya dhal jalali wal ikram, ya dhal jalali wal ikram, birahmatika ya arhamar rahimin. Fasalli allahumma wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad adada khalqika wa rida nafsika wa zinata arshika wa midada kalimatik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.